Hadithi yetu inafungua pazia ndani ya kuta thabiti za Shawshank, gereza ambalo duniani kote linajulikana kama moja ya maeneo ya mateso yenye ulinzi mkali zaidi kuwahi kutokea. Hapa ni mahali ambapo ukishaingia unalazimika kusahau kuhusu ulimwengu wa nje. Usalama wake ni wa kiwango cha juu sana, kiasi kwamba wazo la kutoroka halipo kabisa kwenye vichwa vya wafungwa, kwani kila mtu anajua fika kuwa adhabu ya kujaribu kufanya hivyo ni kifo cha papo hapo. Ghafla, picha inabadilika na kutupeleka chumba cha mahakama ambapo tunakutana na jamaa mmoja mtulivu anayeitwa Andy. Andy alikuwa mtu wa mafanikio makubwa huko nje, akifanya kazi kama mtaalamu mwandamizi wa mambo ya benki. Hata hivyo, maisha yake yanapinduka vibaya anaposhtakiwa kwa kosa la kikatili la kumuua mke wake pamoja na mwanaume aliyekuwa akichepuka naye. Licha ya Andy kupiga kelele akisisitiza kuwa yeye hana hatia na amesingiziwa, ukosefu wa ushahidi wa kumtetea unamponza. Hakimu anampa adhabu kali zaidi ya kifungo cha maisha jela, na hapo ndipo anapotupwa rasmi ndani ya lile gereza la kutisha la Shawshank. Andy anawasili gerezani humo akiwa amefungana na kundi la wafungwa wengine wapya. Wakati huo, wale wafungwa wa zamani wanaanza kuwakodolea macho huku wakifanya mashindano ya kuweka dau. Walikuwa wanabeti ni nani kati ya wageni hao ambaye angeshindwa kuhimili vishindo na kulia usiku wao wa kwanza. Mfungwa mmoja mkongwe anayeitwa Red anamtazama Andy na kuamua kuweka dau lake kwake. Red alihisi kuwa Andy, kutokana na malezi yake ya kishua na ustaarabu wake, asingeweza kabisa kuhimili maisha ya kikatili ya gerezani. Lakini usiku huo mambo yanakuwa tofauti. Mfungwa mwingine mpya anazidiwa na uoga na kuanza kulia kwa sauti, akipiga kelele kuomba kurudi nyumbani. Walinzi wenye roho mbaya wanamjia juu na kumtaka anyamaze, na aliposhindwa kujizuia, wanamtoa nje na kumpiga kichapo cha mbwa mwizi hadi anapoteza fahamu. Katika vurugu hizo zote, Red anashtushwa na jambo moja. Andy hakutoa hata sauti ya mlio, alikaa kimya kabisa usiku kucha. Siku iliyofuata, Andy anaonekana akipata kifungua kinywa kwa utulivu mkubwa. Hapo ndipo anapokutana na kufanya mazungumzo na mzee mmoja anayeitwa Brooks, ambaye ameshazeekea humo ndani baada ya kutumikia kifungo kwa miaka 50. Andy, kwa lugha ya staha, anaanza kuulizia mifumo, sheria za ndani na maisha ya Shawshank yanavyoenda. Brooks anamjibu kwa wema kabisa, lakini anampa mbinu moja muhimu kwamba kama anataka chochote cha siri kutoka duniani kote, mtu pekee wa kumsaidia ni Red, kwani Red ndiye magendo yote ya jela yanapopita kwake. Bila kupoteza muda, Andy anamtafuta Red na kumweleza hitaji lake. Red anamwambia kuwa ana uwezo wa kumletea chochote, mradi kusiwe na silaha ndani yake. Hapo ndipo Andy anapoomba kitu cha kushangaza, ambayo ni nyundo ndogo ya kuchonga mawe. Red anashtuka na kumuuliza kwa mashaka kama anataka kuitumia kumdhuru mtu, lakini Andy anamtoa hofu na kumwambia hana ugomvi na mtu yeyote. Red anamwonya Andy kuwa gerezani kuna watu wabaya wanaweza kumdhuru wakati wowote, lakini mwisho wa siku anamletea ile nyundo. Alipoiona ilivyo ndogo, Red anacheka akijua fika kuwa hata akitaka kuchimba ukuta itamchukua mamia ya miaka kumaliza kazi. Muda unayoyoma na miaka inaanza kusonga. Siku moja, Andy akiwa kwenye karakana ya kufulia nguo, anavamiwa na kundi la wanaume watatu korofi ambao Red alimwonya kuwahusu. Andy anapambana kiume kujitetea, lakini wanampiga kinyama na kumwacha akiwa amepata majeraha makubwa mwilini na kuchoka vibaya sana. Siku nyingine, fursa ya kipekee inajitokeza gerezani pale ambapo kuna kazi ya dharura ya kukarabati paa la jengo la gereza inayohitaji wafungwa kadhaa. Andy na Red pamoja na washikaji wengine wanachaguliwa kwenda kufanya kazi hiyo chini ya ulinzi mkali wa askari mkatili anayeitwa Hadley. Hadley alikuwa anajulikana kwa tabia yake ya kuwatesa wafungwa bila chembe ya huruma. Wakiwa juu ya paa, Hadley anasikika akilalamika kwa walinzi wenzake kuhusu kifo cha kaka yake ambacho kimempa urithi wa kiasi kifedha, lakini tatizo ni kwamba serikali itakata kodi kubwa sana na kumwacha maskini. Andy, kwa kutumia weledi wake wa mambo ya kodi na benki, anasikia mazungumzo yale. Bila uoga, anamsogelea yule askari mkatili na kumuuliza swali la mtego kuwa kama anamwamini mke wake. Hadley anafura kwa hasira, anamnyanyua Andy na kumpeleka ukingoni mwa paa akitaka kumtupa chini. Lakini kabla hajamwachia, Andy anamweleza haraka sana mbinu ya kisheria ambapo anaweza kumwandikisha mke wake kama mpokeaji wa zawadi ile ya fedha, na kwa njia hiyo serikali isingekata hata mia ya kodi. Andy anajitolea kumfanyia taratibu hizo zote bure bila malipo yoyote. Hadley anatulia, hasira zinamshuka na anamuuliza Andy anataka zawadi gani kwa kazi hiyo. Andy anajibu kuwa hataki pesa, bali anaomba tu wafungwa wenzake wanaofanya kazi ile ya paa wapewe bia za baridi. Siku iliyofuata, wafungwa wale wanajikuta wakiburudika kwa bia baridi juu ya paa, huku Andy yeye akiwa hanywi, anakaa pembeni akiwatazama kwa tabasamu la kuridhika. Taginga siku hiyo, Andy anajizolea heshima kubwa sana jela. Maisha yanaendelea na urafiki kati ya Andy na Red unazidi kuwa wa damu. Siku moja wafungwa wakiwa wanaangalia filamu, Andy anamwomba Red amtafutie bango kubwa la mwigizaji mrembo wa kike Rita Hayworth, na Red anafanya mchakato na kumletea.
Andy anapobandika lile bango chumbani kwake, lile kundi la wanaume watatu waliomfanyia fujo huko nyuma linamvamia tena kinyama. Andy anapigwa vibaya sana hadi anapelekwa chumba cha wagonjwa kwa mwezi mzima. Lakini safari hii askari Hadley anaingilia kati na kumfanyia umafia kiongozi wa lile kundi na kumpiga hadi kumlemaza miguu kabisa, kama shukrani kwa Andy aliyemsaidia kwenye mambo yake ya kodi. Andy anaporudi selini kwake, anakuta lile bango kubwa la Rita Hayworth likimsubiri. Utaalamu wa Andy unafika masikioni mwa mkuu wa gereza, Warden. Warden anaamua kufanya upekuzi wa ghafla kwenye seli ya Andy, lakini hakuti chochote kibaya isipokuwa lile bango ambalo anamruhusu alifunge. Nia ya Warden haikuwa upekuzi, bali alitaka kumhamisha Andy kutoka kwenye kazi ngumu na kumpeleka kufanya kazi kwenye maktaba ya gereza pamoja na mzee Brooks. Hapa ndipo mchezo mchafu unapoanza, kwani Warden anaianzisha programu ya kuwapeleka wafungwa kufanya kazi za ujenzi nje ya gereza. Makampuni ya nje yanampa Warden mikataba mikubwa kwa sababu anatoa wafanyakazi kwa bei che sana na hawalipi mshahara. Hivyo pesa zote za kifisadi zinamuingia Warden. Andy akiwa mhasibu mwerevu, anamsaidia Warden kutengeneza akaunti feki kwa kutumia jina la mtu aliyebuniwa tu ambaye hajawahi kuwepo duniani. Pesa zote chafu zinatunzwa huko, kiasi kwamba hata mamlaka zikishtuka zitakuwa zinamtafuta mtu asiyekuwepo. Miaka kadhaa mbele, mfungwa mmoja kijana anaitwa Tommy anawasili Shawshank. Tommy alikuwa ni mtu wa kuingia na kutoka jela mara kwa mara na anakuwa rafiki wa karibu na Andy na Red. Baada ya kusikia kisa cha Andy kufungwa kwa kumuua mke wake, Tommy anashtuka na kukumbuka jambo fulani. Anawasimulia kuwa akiwa kwenye gereza lingine huko nyuma, alikaa seli moja na mfungwa mmoja mkatili ambaye alimtambia kuwa aliwahi kuvunja nyumba ya mwanabenki mmoja tajiri, akamuua mke wa mwanabenki huyo pamoja na mchepuko wake, na kosa likatupwa kwa yule mume. Huu ulikuwa ni uthibitisho tosha kuwa Andy hana hatia. Andy anakimbilia ofisini kwa Warden akimwomba amsaidie kufungua kesi upya kwa kutumia ushahidi wa Tommy. Lakini Warden anafura hasira na kukataa katakata, kwani alijua fika kuwa Andy akitoka hakuna mtu mwingine wa kumsafishia pesa zake chafu na siri zake zote zingevuja. Andy anagoma kuendelea kumfanyia kazi, jambo linalomfanya Warden amtupe Andy kwenye seli ya giza chini ya ulinzi mkali kwa mwezi mzima. Ili kuzika ukweli kabisa, Warden anapanga njama ya siri kwa kumuita Tommy usiku, na amri inatolewa kwa mlinzi kumpiga risasi ya mgongo hadi kufa, kisha wanasingizia kuwa alikuwa anajaribu kutoroka. Andy anapoambiwa habari hizo, anajua wazi kuwa Tommy ameuawa ili yeye asitoke jela. Baada ya kutoka kwenye seli ya giza, Andy anaonekana amechoka sana kiakili. Siku moja anakaa na Red na kuanza kumsimulia ndoto yake ya kwenda kuishi nchi ya Mexico, kwenye mji mdogo kando ya bahari, ambapo atafungua hoteli na kutengeneza boti. Anamwomba Red kuwa siku akitoka aungane naye. Red anamwambia kuwa matumaini ni kitu hatari sana jela na yatamuumiza kichwa. Lakini Andy anasisitiza jambo moja la siri, akimwambia Red kuwa siku akitoka aende kwenye shamba fulani maalum lenye mti mkubwa wa mwasfalti huko Buxton, ambapo chini ya mti huo kuna ukuta wa mawe na jiwe moja jeusi la kipekee. Chini ya jiwe hilo kuna kitu alichokificha miaka miaka mingi iliyopita ambacho anataka Red akikute na kukifungua. Usiku huo, Andy anaenda ofisini kwa Warden kumalizia hesabu zake. Warden anamkabidhi suti yake na viatu vyake vyeusi ili Andy akavisafishe na kuvipiga pasi. Andy anachukua vitu hivyo na kurudi selini kwake. Usiku huo, Red anashindwa kulala kabisa, akihofia kuwa msongo wa maisha unaweza kumfanya Andy ajidhuru. Asubuhi inafika na milango ya seli inafunguliwa, lakini tofauti na siku zote, Andy hatoki nje. Mlinzi mmoja anaenda kwenye seli yake kwa hasira na kukuta kitu cha kushangaza kuwa seli iko tupu na Andy ametoroka. Wakati huo huo, ofisini kwake, Warden anafungua sanduku lake la viatu na kukuta viatu vya zamani na vilivyochoka vya Andy badala ya viatu vya kwake. Kengele ya hatari inalia gereza zima na Warden anakimbilia kwenye seli ya Andy akiwa na hasira tele. Anamvuta Red na kuanza kufungua upekuzi huku akitupa mawe hovyo. Jiwe moja linapiga lile bango la Rita Hayworth na kupita moja kwa moja ndani ya ukuta. Warden anasogea na kuchana lile bango na macho yake yanakutana na shimo kubwa la handaki. Andy alikuwa amechimba shimo lile kwa siri kwa muda wa miaka 20 kwa kutumia kile kinyundo kidogo alichopewa na Red, na udongo aliokuwa anautoa alikuwa anauficha kwenye mifuko ya suruali yake na kuumwaga taratibu uwanjani wakati wa matembezi. Usiku ule, Andy alikuwa amevaa nguo na viatu vipya vya Warden chini ya nguo zake za jela. Alitambaa kupitia lile handaki hadi kwenye bomba kuu la maji machafu ya jela, akalivunja na kutambaa umbali wa takriban kilomita 2 ndani ya uchafu huo hadi akatokea mtoni nje ya gereza na kuondoka usiku huo akiwa huru kabisa. Siku iliyofuata, Andy anaingia kwenye benki zote huko mjini akiwa amevaa suti ya Warden. Kwa kutumia lile jina feki alilolifungua miaka ya nyuma na kwa kuwa sahihi zote zilikuwa za kwake, Andy anafanikiwa kutoa kiasi cha dola 370,000, pesa zote za kifisadi za Warden. Kabla ya kuondoka, anazituma nyaraka zote za siri za ukwepaji kodi na mauaji ya Tommy kwa vyombo vya habari.
Warden anapoamka asubuhi, anakuta magazeti yote yanamzungumzia yeye na kashfa zake. Anapoenda kufungua sanduku lake la siri ofisini, badala ya nyaraka za fedha, anakuta Biblia ya Andy ikiwa na ujumbe unaosema kuwa ulikuwa sahihi Warden, na wokovu upo humu ndani. Alipofungua ndani, alikuta kurasa zimekatwa kwa umbo la kile kinyundo cha kuchimba ukuta. Polisi wanapowasili jela hapo kumkamata, Warden anajifungia ofisini na kujipiga risasi ya kichwa, na yule askari mkatili Hadley naye anakamatwa na kufungwa. Baada ya muda kupita, Red hatimaye anapewa msamaha wa kutoka jela baada ya kutumikia miaka 40. Anapewa chumba kile kile alichoishi mzee Brooks, lakini maisha ya nje yanamuia magumu sana na anaanza kupata mawazo ya kujiua, lakini anakumbuka ahadi aliyompa Andy. Red anafunga safari hadi Buxton, anatafuta lile shamba na kukuta ule mti mkubwa pamoja na ukuta wa mawe, ambapo anapata lile jiwe jeusi, analinyanyua na kukuta kisanduku kidogo cha chuma. Ndani yake anakuta barua kutoka kwa Andy ikisema kuwa matumaini ni kitu kizuri, labda ndiyo kitu bora zaidi, na kitu kizuri hakifi nne. Andy anamwalika aende Mexico. Red anachukua vifaa vyake na kupanda basi kuelekea mpakani, ambapo baada ya safari ndefu anafika kwenye ule mji wa pwani nchini Mexico. Kwa mbali anamwona Andy akiwa anafanya matengenezo kwenye boti yake kando ya bahari ya bluu. Andy anageuka na kumwona rafiki yake wa zamani. Wawili hao wanakimbiliana na kukumbatiana kwa tabasamu kubwa la ushindi. Hapa ndipo safari yao ya matumaini inapotia nanga na filamu yetu inamalizika. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini, uniambie kuwa umeionaje story na umejifunza kitu gani. Pia subscribe na turn on notifications bell kwenye channel yetu hii ya King Stories ili usipitwe na simulizi zijazo. Asante kwa kuangalia.